إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Raaitu sukuti matjaran falazimtuhu fa idha lam yufid ribhan falastu bikhasir. Hao ndo waliopita kabla yetu. Basi ni kigezo katika kunyamaza kwake, nanyi muige hayo kutoka kwa wema wetu waliotangulia. Qudwatun fi samtihi, ni kigezo katika kunyamaza kwake. Wa qudwatun fi kalami, mwenye elimu ni kigezo katika kuzungumza kwake. Sasa ndani ya elimu yake alipita kipengele cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kwa maneno yake ni maneno ambayo yanaleta faida kwa watu, na ndio maana hata status zake katika simu zimetofautiana na watu wengine wasiokuwa na elimu. Baadhi ya watu wamezitumia status kama kwamba ndo makombora ya kuwajibu wapinzani wao. Watu wanatumia status kwa kujibu mashambulizi ya wale wanaowakashifu vibaya. Watu wanatumia status kwa mipasho ya hapa na pale na matusi ya huku na kule. Kumbe laiti angelitumia status yake kwa kuweka jambo ambalo kila atakayeliona litampa faida katika akhira yake, angekuwa yuko mbali kweli kweli. Na ndio maana kila siku ninapofika katika kipengele hichi kuna maneno huwa ninazungumza ambayo mimi yananihusu, katika kitu ambacho natumia muda sana kutafakari niweke status gani katika simu yangu, nikiwa ninajua nina group katika simu kadhaa, kila group ina watu 256. Ukiweka tu status dakika 10 tu watu 30 washaangalia, na wafunza nini hawa? Basi unakuta nakaa nafikiria, nakosa jawabu, mwezi mimi status yangu hamna kitu. Sasa mbona haiki status hii? Sijui nini cha kuweka ili kitakacholeta faida nisije nikateleza katika hilo. Lakini katika jambo ambalo watu hawajali katika mastatus yao, mtu akiamka tu kashapata status kuumiza kuweka, alafu zote za kipumbavu. Unamkuta mtu kaeka status tele, vistari viduchu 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 kama 20 30, lakini kila unaoiangalia nyimbo, kila unaoangalia usione ninakula pera ujue yananikera, kila unaoangalia pumbavu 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 mtu. Weka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, weka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, weka mawaidha ya kuwanufaisha watu. Epuka fitna katika status zako. Tumia neema hiyo kuwafikishia watu ujumbe ambao utawasaidia katika dini yao na akhira yao. Usiweke picha ya kiumbe chenye roho, ni haramu. Usimweke mkeo, usimtandaze, usimweke mwanao, usiweke kuku, usiweke ng'ombe, usiweke farasi, usiweke picha ya kiumbe chenye roho. Utakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah kwa simu yako mwenyewe. Weka mambo ambayo yatawasaidia wanaotizama kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Hivyo muufikishe ujumbe huu kwa wake zenu, maana katika watu ambao wamefeli katika maisha ni wanawake katika swala zima la status. Utaamka asubuhi mtu kavimba, mke wangu vipi na vipi, kwani kuna tatizo gani? Sijui mwenyewe. Sasa si useme, hajianze wapi? Basi mimi nenda kazini, nenda. Ushafika kazini, message, mimi nishashindwa kustahimili, siyawezi haya, nipe talaka yangu, isikadha wa kadha. Mke wangu anauliza, wewe unahangaika, mke wangu nimemfanya nini? Kila ukijiangalia, kwa jana nimetoka saa ngapi nyumbani, na nimerudi saa ngapi, na nimefanya kipi na kipi, na hili na hili na hili. Mbona sio tatizo? Mtu unashughulika nini anacho mkeo? Kumbe kaona status ya mke mwenziwe. Mtu na simu yake kwake, kachukua simu yake kaeka neno linamkera yeye na kununia wewe. Sasa hizi ni akili za mtu kweli? Siku mbili hakuna amani ndani ya nyumba. Nini sema? Hasemi. Na anaanzaje kusema? Status ya mkeo inankera. Ndio hivi. Wanawake wamefeli sana katika masuala haya. Kwa mtu ananuna kwa status ya wifi, kwa status ya shoga. Sasa wakati mwingine ndio hivyo, kama mume wake mkorofi mkorofi, ana mwanamke sehemu fulani na yule mwanamke ashajua, kwa anaweka status moja kwa moja, unataka wa peke yako, umba wako, ye huku tena ndani ya ndoa tafrani. Hujui kama yule kwa maksudi. Hapa eleweki. Angalia aliocheka mwanamke wako, na wewe simu unayo weka yako na wewe.
Siwezi kuumba wangu, lakini huyu ndio mume wangu peke yangu, shika adabu yako. Haya, si ndio mtu nataka ndio mipasho kama hivi. Sasa unamnunia mumeo, pata dhambi za bure tu. Status. Sasa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Andika lililokuwa khairi, huna acha tu. Kwani wangapi profile zao hazina kitu? Kila ukisubiri angalia profile gani unakutana kile kipicha tu kilikuwa hakina chochote. Wapo watu kama hao, hawana cha kuweka. Ukiamua kuweka jambo, weka jambo la kheri litakalowasaidia watu katika maisha yao ya akhera na maisha yao ya kidunia.